Mduara. Rais William Ruto, wengi wanasema kwamba mko kweli katika njia panda, manake akizungumza kitu kama akija kupendeza utamjibu, awe yupo awe hayupo, si SHA, si vitambulisho, si nini. Kuna lolote zuri Rais William Ruto amefanya unaweza msifia kwenye runinga?
Hakuna siku mimi nimemjibu ama tumejibishana na rais.
Naam.
Ni wapi? Hata ile majina amebandikwa bandikwa, mmesikia mimi nikimuita haya majina?
Naam.
Mimi ni mtu ambaye naongea mambo ya facts peke yake. Nikiongea mambo ya SHA kwa mfano ni kwa sababu afya imegatuliwa na mimi najua matatizo ya SHA. Yeah? Mtu anakuja amekuwa registered kwa SHA. Si ndio? Anataka kutibiwa kwa hospitali yetu. Mnapigia SHA simu, wanaangalia kwa system, wanasema yenyewe ni ukweli amekuwa registered. Anaweza kutibiwa na shilingi 20,000. Mnamtibu na shilingi 20,000. Wakati mnaenda kuitisha refund kutoka kwa SHA, mnaambiwa hakuna pesa. Huyu mtu ametoka akienda kwamba SHA inafanya, mimi nimebaki najua SHA haifanyi. Alafu watu wanataka mimi nifanye nini? Ninyamaze. Nikisema CBC haifanyi kazi, sio kwa sababu kwa rais amesema CBC haifanyi kazi. Mimi nakaa hapa naona watoto wanaenda kwa shule kwenda kucheza. JSS miaka miwili imekuwa wastage. Hakuna kitu. Grade 10 ndio hii inakuja, watoto wanataka kuchagua ma subjects, ama anaenda kupiga gitaa huko, ama anaenda kufanya sayansi, ama anaenda kufanya nini. Mtoto wa miaka 14. Nao mtoto amekuja na CBC anapata mwalimu wa 844. Hakuna mahali rais amesema jamii. Nimeobserve na nikasema hii kitu haiwe sio nzuri. Ile mambo ya vitambulisho, of course, mimi nimekuwa katika security sector na najua hata wale ambao kule ndani, hata National Intelligence Service wanajua kwamba Natembeya anasema ni ya ukweli.
Kwa hivyo ni lipi zuri moja ambalo rais amefanya unaweza litaja umsifie leo?
Like
Moja tu.
unajua mimi niko kwa Azimio na kati ya majukumu ambayo katiba inanipa sio kumsifu rais.
Kumaanisha hakuna kwa mtazamo wako.
Sio kumsifu rais.
Naam.
Na unajua kwa serikali hata hii yangu nikifanya mambo mazuri it's expected. Ndio nilichaguliwa kufanya hayo mambo mazuri, sio lazima niambiwe na nini, hata sio lazima nisifiwe, maana ni it's expected. Nisipofanya mambo ambayo nimechaguliwa kuyafanya, sasa nakosolewa. Na siwezi kusema kwamba
Naona hapo gavana umenihepa kabisa, lakini si neno.
na siwezi kusema kwamba
Umekataa kumsifu Rais William Ruto hata kwa moja tu angalau.
na hiyo mambo ya kwaya hiyo ndio hatutaki, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunasifu rais. Mzee Moi alikuwa mtu mzuri bwana, akiingia kwa serikali he was very good. Hata alikuwa anafanya mambo ya soil erosion na watu, kama gari imekwama wewe nakuja mnasukuma pamoja. Tukaanza kumsifu Moi. Nini ilifanyika? Mpaka ukuta ikaanza kuwa na masikio.
Gavana, naambua tuko na dakika 5 tumalizie. Kwa hivyo nitakuuliza hili swali kuhusiana na nafasi ulio, manake pia wengi watauliza unacheza upinzani kama unavyosema kwa upinzanini, ijapo wale ambao wanajitangaza wazi akina Kalonzo na kadhalika, hatuja kuona ukijiunga nao, unachezea huku, si neno.
Iko na sababu.
Pesa iko na sababu.
Hao wote nani amechaguliwa kwa hiyo group yote?
Naam.
Nani amechaguliwa na watu kwa sasa?
Wamejikusanya tu wengine, lakini hawajachaguliwa au kuingia debeni wakachaguliwa.
Yule mwenye amechaguliwa na watu akuwe MCA ama governor ni mimi kwa hiyo group yote. Kwa hivyo niko pia na responsibility kwa watu ambao walinichagua.
Naam. Aha.
Siwezi kufocus sana sana kwa siasa, unaniona Athi River, unaniona wapi, na watu wakazi wa Trans Nzoia wamefanya nini? Wamenichagua.
Wamekuchagua.
Hata saa hizi naitwa kule kwenda kule Samburu, naitwa kule Mombasa, kule leta tawe, leta tawe.
Ukapige siasa.
Lakini hao jamani kisema naenda tu Mombasa leo kufanya tawe. Sasa basi fedha za kaunti mnaona amezipeleka wapi?
Mombasa.
Mimi hata nikinunua shati, wanasema Natembeya wakati alikuwa RC kuwa na shati. Mbona saa hizi ako na shati?
Hata sasa umedunga tai nzuri sana gavana.
Yeah. Yeah.
Wacha wasikuangalie vizuri wakasema mengi. Tuendelee na mdahalo wetu. Pesa za ustawi wa maeneo bunge CDF. Raila Amolo Odinga aliangusha la kuangusha wakati wa mazishi ya mlinzi wake, mwenda zake roho, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pema peponi, kwamba pesa ziregeshwe kwa magavana. Juzi kumekuwa na mdahalo bungeni wa siku mbili, wabunge wanasema hawataki na pesa zao, ijapo mwaka jana mahakama ilikuwa imesema si halali CDF. Wewe kama gavana uletewe pesa za wabunge wako watano katika kaunti yako wasipatiwe tena za ustawi wa maeneo bunge, uko sawa?